Kwamba hizi taasisi za umma ambazo tunaziita state owned enterprises or public entity, whatever name we are going to give, inabidi wote tukubaliane ili ziweze kuwa na mafanikio, lazima ziendeshwe kama makampuni. Ile tunaita yaendeshwe ile yawe na corporate identity, kampuni za kibiashara, kampuni ambayo inatoa huduma kibiashara. Sasa hiyo inahitajika mabadiliko kwenye mtazamo kwa kila mtu, ikiwemo sisi watu wa serikali. Lazima zenyewe zijione hivyo, zijitazame hivyo na zienende hivyo, zienende kwamba sisi ni kampuni ya kibiashara na kuna misingi ya kuendesha kampuni ya kibiashara ambayo huwezi kuendesha kama idara ya serikali. Kwa hivyo kama ni wewe ni kampuni upo kule ukajiendesha kama idara ya serikali, biashara itakushinda, na ikikushinda maana yake taasisi yako itakuwa inaenda kuwa mzigo kwa serikali. Na sisi wenyewe wa serikali lazima tubadilike. Kwa hivyo kama katibu mkuu hapa Heri anaendesha kampuni ya STAMICO, lazima aipe nafasi STAMICO kufanya kazi kama corporate institution. Lakini kama taasisi ni ya kibiashara anataka aiendeshe kama idara yake, itakwama tu. Na ndio umuhimu wa msajili wa hazina ambapo unaingia hapo. Msajili wa hazina anakaa kati ya serikali na kati ya hizi taasisi, pale ambapo aiambie serikali kwamba hello, please, hii taasisi ili iende vile ambavyo mnataka, lazima muipe space ifanye kazi katika ulimwengu ule ambao tunatarajia. Sasa nyinyi ambao mnakaa kwenye makampuni ambayo yana hisa chache kule, mna nafasi nzuri sana ya kutusaidia, na naamini kwa nashiriki ratiba yenu, I hope mna nafasi ya kushare your experiences kule, kwa sababu pia vikao vyetu vinaweza vikatumika kwa dozi ya serikali tu, uzalendo na nini, lakini nadhani kuna haja na nyie mkatupa uzoefu. Inakuwaje shirika A likiwa owned na serikali 100% halifanyi vizuri, shirika hilo hilo ukikabidhi mikono ya sekta binafsi linafanya vizuri? Mna nafasi nzuri ya kutupa uzoefu wa kule. Nadhani hili ni eneo ambalo nadhani ni muhimu sana, kwa sababu lazima sisi mawaziri, makatibu wakuu tukubali kwamba hizi taasisi za umma ambazo zimeundwa kwa mujibu wa sheria lazima tuzipe nafasi ya kufanya kazi kama taasisi zinazojitegemea. Uhusiano wao na sisi ni kwamba serikali inazimiliki, lakini pale tumeweka bodi, tumeweka management, tuzipe nafasi bodi na management ziendeshe shirika. Sisi tuwape performance indicators. Tunataka mwisho wa mwaka mtuletee hiki, tunakubaliana. Baada ya hapo tuwape nafasi wafanye kazi. Sasa ile unakuwa mmesema ni shirika la umma, taasisi ya umma, kampuni ya umma, alafu kila siku asubuhi katibu mkuu yupo pale anagubisha hodi, lete hiki, lete hiki, hiyo hawana nafasi ya kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo nilikuwa nasema swala la kubadilisha mtazamo ni upande wa makampuni, lakini lazima sisi upande wa serikali tubadilishe mtazamo, kuwe na tofauti kabisa namna ya kuendesha hizi taasisi. Bila hivyo tutafanya mabadiliko yote haya na Mheshimiwa Rais anafanya, tutatunga sheria mpya, lakini kama attitude yetu itaendelea kuwa ile ile, then hizi taasisi hatuwezi kuzisaidia.
Matumizi ya ofisi ya msajili wa hazina. Tulizungumza na naomba ni wa encourage tena tuitumie vizuri sana ofisi ya msajili wa hazina. Tutakupeni baadaye, kutakuwa na mawasiliano ya kumjua relationship manager kwenye kila kampuni unayoisimamia, kwa sababu hawa ni watu ambao hata ukiona una reports wakati mwingine ambazo zinahitaji kufanyiwa uchambuzi wa kina, tutajitahidi tukusaidie pale ambapo kuna limitation ya analysis hiyo. Lakini na sisi wenyewe kwa sababu kuna monthly report tunazipata au quarterly reports, mostly quarterly reports. Nafikiri tumekubaliana ndani ya ofisi ya msajili wa hazina kutakuwa na a very close working relationship Ya kurudi kuambia ni kwamba bwana, tunafikiri area fulani ina hatari, hebu tuiangalie vizuri kwa sababu tunaona inahitaji jicho la kawaida. Tulikubaliana pia, kulikuwa na hoja nzuri ya kwamba board members kwenye minority companies ni vizuri mkawa mnakutana mara kwa mara au kabla ya board meeting ili muweze kubalance na kukubaliana vitu vichache kabla hamjaingia kwenye vikao, lakini katika kubadilishana understanding ya zile reports. Kwa nafikiri ni muhimu sana, lakini tunapoizungumza hivyo ni ku make sure kwamba tuna there kwenye zile timing, watu wasiku surprise siku tatu nne, lakini maamuzi ni makubwa yanatakiwa yafanyike kwenye bodi. Maripoti ni mengi sana, nafikiri Zura ametuteki vizuri asubuhi, ambayo kuyachambua ni ngumu. Ni kwamba bwana, can we have more simplified better reports ambazo ziko straight. Wakati mwingine vitu vikubwa vinafichwa kwenye maandishi mengi sana. Tumechukua jukumu la board trainings, itabidi tujitahidi kuzifanya. Sasa hii ilikuwa ni session ya kwanza, lakini sio board training. Kwa kuna board trainings ambazo itaandaliwa kama tunavyofanya kwenye majority companies kwa ajili yenu, lakini tunaenda kuweka utaratibu na maagizo kwenye hizi kampuni tofauti kwamba at least in a year kuwe na a board training, kwa sababu vitu vingi vinabadilika kwa kasi sana, lakini kuna governance issues nyingi sana ambazo zinapaswa zile. Kwa hiyo kuna ile responsibility ambayo watafanya kama taasisi, lakini sisi kama taasisi ya ofisi ya msajili tuta make sure kwamba at least kuna kuwa na board trainings inayokuwa pushed na sisi wenyewe kama ofisi ya msajili wa hazina and our own cost.
Itakuwa na utaratibu wa kufanya mafunzo ya awali kwa wajumbe mara tu wanapoteuliwa. Ikiwa ni pamoja na utaratibu huo, kutakuwa pia na kikao kazi kila mwaka cha pamoja na kwenye kama ambavyo tumefanya mwaka huu, lakini pia na vikao vya kisekta. Azimio la tatu, mgeni rasmi, itakuwa wajumbe wa board za kampuni ambazo serikali ina hisa chache kuhakikisha wanashiriki kikamilifu bila uwakilishi kwenye vikao vya wanahisa wanaowasilisha taarifa na wanawasilisha taarifa zao kwa msajili wa hazina ndani ya kipindi kisichozidi wiki 2 kutoka tarehe ya kikao. Lakini mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri, azimio la nne itakuwa wajumbe wa board watahakikisha kuwa wanapata ufafanuzi na mwongozo kutoka ofisi ya msajili wa hazina inapotokea kuna ajenda au hoja inayohitaji mwongozo wa serikali. Mheshimiwa Waziri, hapa ni ili kwamba kila wajumbe wa bodi hizi watapokuwa wanakwenda kwenye vikao hivi wanakuwa wanapeleka interest halisi au msimamo halisi wa serikali kabla hawajakwenda kwenye kikao husika. Lakini azimio la mwisho, Mheshimiwa Waziri na mgeni rasmi, ni kwamba wajumbe wa bodi wanapaswa kuwa na uzalendo na kuhakikisha kuwa maslahi ya serikali yanalindwa pamoja na usalama wa taifa unazingatiwa wakati wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, hayo ndio ambayo maazimio yameweza kuwa picked katika kikao kazi hiki. Naomba kuwasilisha.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.